What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bwana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat ya taarab. Kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya studio vinapatikana kuanzia multi speaker, stand, microphone, headphone, vinanda, stand, yes, speaker, kila kitu kinapatikana kwa Talent bwana, mpaka keyboard, mouse, nini, laptop zenye full plugins, external zenye full plugins, popote duniani zitakufikia. Bila kupoteza time, tusikize beat, then baada hapo tutakuja kuichambua kitu kimoja baada ya kingine. Let's go. Voice of Sound. And kabla sisahau, hakikisha unapopiga drums za hii beat basi umeweka katika moja ya tatu ya chini, kama utakuwa unapanga beat yako katika vyumba vikubwa vikubwa kama hivi, of course, yes, kama hivi utakuwa umetumia moja ya tatu, hiyo ndio inatupa hiyo kind ya mduara, na moja ya tatu ya juu kama utakuwa unahitaji kupanga katika vyumba vidogo vidogo. Okay, so hatupigi katika line, hatupigi katika moja ya nne, tunapiga hii beat hizi drums katika moja ya tatu ya juu au moja ya tatu ya chini. Okay, kitu cha kwanza hapa ilikuwa tuangalie kwenye upande wa snare. Okay, zipo vizuri na zinakwenda katika mtindo wa sebene, lakini kinachotofautisha ni mashakers, manyanganyanga hayo pamoja na the way ambavyo tunapiga hizo piano. Hapa kuna kihat, yes, kufanya snare yangu iwe laini. Then ikaja shakers. Hii hapa sikuitumia. Okay, ikaja ikonga. Aka kake ke. Yes. Kwa sababu ni taarab, kwa hiyo kuna aina ya test inabidi tuipate vikopokopo. And then ikaja tumba hii. Okay, then baada ya hapo ikaja percussion. Yeah. Wazani unaona hako kamtiririko kanakuwa kana make sense. Kila kitu kinakuwa kinaenda kinauliza kinajibu, kinauliza kinajibu. And then ikaja tumba nyingine. So yani it's a vibe, just see, ukishapata hizo snare then angalia na hivyo vitu vingine vitakuwa vina sound vipi. So lazima sana upige nilivyopiga mimi, lakini unaweza kawa unaangalia namna gani ambavyo unaweza kuziweka hizo percussion zako kwenye mtiririko mzuri. So hii hapa ina bass, kwa sababu kuna bass pia, ina maana itakuja kuleta mziki utakuwa na makelele mengi, so tutoa bass. Then ikaja tumbler hizi, ikaja shakers, hii hapa nimeipani. Okay, then kwa pamoja ukaja kumalizia na kiki. So hii hapa kiki, Nikaja nikai distort kidogo kwa ajili ya kupata vibe. So nikizima hii hapa ni distortion tu. Okay, nimeipunguza mpaka hapa 50. Nikiwasha ya ina nyanyua snare yangu, inafanya inakuwa na vibe zaidi, okay? And hiyo ndio ikawa percussion ya muziki wangu wote. Okay, then baada ya hapo kitu cha pili sasa ikaja, tuangalie kitu kimoja kimoja ambacho tumepiga hapa. Hii hapa ambayo nimetumia Nexus. Sasa nimetumia Nexus 4. Yes, hii hapa mpya ambayo iko na full package. Kama huna hiyo unaweza kanicheck nikakupatia hii hapa Nexus ambayo iko na full package. Unaona mzigo hapa kutosha, mavinanda mengi sana. Na hapa nikaa nimetumia string. Okay, so yani kwanza kitu kizuri lazima upige kwa kupitia mdomo. Then unaweza ukaja ukahamishia sasa hapo ukapata ile sound ambayo unataka wewe. Kwa hapa kama mdomo nalia yes. So kama unataka kupiga taarabu lazima kwanza usikilize vizuri nyimbo za taarabu kwenye intro. Zina intro ndefu ndefu sana. Okay, so then baada hapo kitu cha pili ambacho kikaja ikawa ni saxophone, kwa sababu taarabu ina tabia ya kuuliza na kujibu. Ya kuuliza na kujibu, na vinanda vinakuwa vinajirudia vile vile tu. So cha msingi anza tu vizuri. Kwa hapa baada ya hapa kitu ambacho kimefuata hapa ikawa ni hii saxophone. Na usipige vitu kama una, yani kama unapoenda upajui lazima utapotea. Kwa hiyo lazima create kwanza vitu katika kichwa chako kwa wewe ambaye bado hujajua. Then ndo kama unachora hujui kupiga kinanda chora. Yani piga melody kwenye kichwa afu hamishia kwenye kompyuta yako. Hata kama unapiga kinanda tengeneza melody kwanza. Hivi vitu vyote nilikuwa na create melody then ndo nakuja napiga. Kwa hiyo hapa ndo nilipiga perere. Aha. Na hamna kazi yoyote, nilipiga tu hivi. Hii hapa bass nikaja nikakopi nikapaste tu basi. Okay, nikaja nikaikopi tu nikaipaste kwenye bass. Nikawa nimeshamaliza. Kwa hiyo kwa pamoja. Okay, kitu kingine ambacho kimefuata, unajua muziki ya taarabu inapigwa sana na masolo, manini, madudu ya live, lakini sisi tumejaribu kupiga kila kitu ndani. Kwa hapa ni kitu ambacho kimefuata kingine ni gitaa, kwa sababu haiwezi kurudi hii ya mwanzo. Kumbuka ya mwanzo ikishapita imepita. Ukipiga ya pili, ya tatu lazima ibadilike. Sawa? Ukipiga ya tatu unaweza kurudisha ya pili au ya nne ukapiga kitu kingine pia ni sawa. Kwa hiyo tuangalie hapo kwenye gitaa tulivyopiga. Na uzuri wa taarabu ukipiga kitu kimoja una paste tu kwenye vitu vingine. Kwa sababu hapo ukisema isikike piano peke yake inakuwa inapelea. Kwa ma string ni muhimu pia. Okay, ndio jinsi ambavyo imepigwa. Okay, tuangalie gitaa gani ambayo tulikuwa tumetumia. Chap chap hii hapa Evolution Vintage. Ni gitaa kali sana, make sure sana mimi kama una gitaa nikupatie na preset kibao unaweza kutumia katika ngoma zako nyingi, Afro pop, muziki yote unaweza kutumia hapa gitaa. And then baada hapo, baada ya gitaa tukaja kuivishia na string ili kusudi iwe very powerful. String ile ile ambayo tulitumia katika intro ya kwanza ndio ambayo tumetumia hapa, na tukaja kutumia nayo hapo Nexus ya pili. Katika base tukakopi tukapaste vile vile bila kufanya chochote kile. Yes, so kwa pamoja. Okay, so then kitu ambacho kimefuata ikarudi tena saxophone, kwa sababu mimi sikutaka kuzirudia rudia hizo melody kusudi kuweza kupata vibe zaidi. Unaelewa eh? Nitaka kupiga vitu vingi tofauti tofauti Inaposikika vitu vipya kwenye masikio ya msikilizaji inafanya anazidi kupata vibe mpya kila anapokuwa anasikiliza kazi ya msanii. Okay, so hii baada ya kupiga namba 6 nikarudisha hii namba 4. Sikutaka matatizo na mtu, you see. Hapa nikabadilisha tu bezi, nikaipiga hivi. Okay, na saxophone kwa pamoja. So kwenye sound ita sound kama hivi. So umeona sasa hapa kwenye hii hapo nikarudisha hii ya huku ya mwanzo. Kwa nikaja nikarudisha tena hapa. Just kuleta kitu kingine afu yani ni ukivipiga vitu yani vinakuwa vinajirudia rudia afu kidogo kompyuta inakuja inabadilika sasa. Lakini hapa mwanzo ukipiga vitu vizuri unakuwa unavichanganya changanya tu ukiwa mjanja lakini. Okay, so sasa hapa hii vinanda vikaa ni vile vile tu. Upigaji wewe pia utajiongeza. Maana sasa nikakwambia piga kama hivi wakati una uwezo wa kufanya kitu chako, lakini kwa kufuata ile protocol ambayo nimekuelekeza kupigaji wa snare, percussion zake na namna kupanga hizo melody, sawa. Hapo narudi namba 4, namba 3 ikawa tena ile ile. Then hapo ikaja drums. So drums unaweza kupiga mwenyewe jinsi unavyotaka. So tuangalie hapa, kitu cha kwanza tulipiga kwanza rhythm. Hapa sasa muziki ukaja ukabadilika. Sawa, kwa hiyo tusikize kwanza muziki ulivyobadilika, inawezekana umeusahau, then tutarudi tena. Okay, sasa hapa huku tumeweza kupiga vitu kimoja kimoja kwenye intro. Sasa kwenye verse au kwenye chorus ndio tunaleta sasa ule mziki mzima wa taarabu. Aha, ambao hapa sasa tukaanza na rhythm, lazima tupate rhythm ambayo italia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa nimetumia Nexus kama kawaida. Okay, and then baada ya hiyo ikaja nini? Ikawa rhythm nyingine ya mute hapa. Tutatoa delay. Reverb tutapunguza. So kwa pamoja. Okay. Percussion. Sasa okay, kitu kingine ambacho kimeongezeka hapa ni saxophone. Na hii saxophone ni ya Nexus tu. Yaani humu Nexus imepiga kazi kama ina akili nzuri. Nexus peke yake, umeona ma saxophone hao. Nexus, kama una hii Nexus make sure unanicheki maana unakosa vitu vizuri. Kwa hiyo kwenye swala la upigaji siwezi nikakuelekeza sasa kwamba nikuelekeze upige hivi piga hivi. Angalia nilivyopiga, jiongeze nayo, tengeneza cha kwako. Nitumie na niambie bro, hapa nimetengeneza hiki hapa, nitakushauri kama kizuri, nitakwambia kama kuna sehemu umefeli pia nitakwambia. Lakini upigaji ni ubunifu wako wewe mwenyewe. Ukifuata nilichokwambia utaweza. So ili kusudi muziki uonekane umebadilika na umekuja kwenye kitu kingine, inaonekana nimeongeza tumba, you see? Tumba ni hizi hapa. Okay, so kwenye sound ndio tunapata kitu kama hichi hapa. Yes, hapa tena tukaja tena tukabadilisha. Sasa unaona kama hapa nimepiga gitaa, lakini huku nikaja nika kodi zile zile za gitaa nikazipaste nikazipigia kwenye string basi. Huku nipiga sax, nikaja hizo hizo style ya kupiga sax nikaja nikaikopia kwenye string na nikawa nimetoa kitu kingine.
Vile vile, lakini kama nimeipigia katika instrumento zingine, manake inakuwa ina sound kama kitu kingine, lakini upigaji na melody ni zile zile, yani nimekopi na kupaste tu basi. Kama ukihitaji utanicheki, lakini pia nika nimetumia string ili kusudi kupata ile vibe, na nika nimeongezea na hii hapa ili kupata ule ujazo. So kwa pamoja hizo zote nimepiga kwa kinanda tu, yeah. Sasa baada ya kupiga hii sasa nikaona nikirudisha hii ya mwanzo, nikirudisha hiyo itakuwa haina vibe. Kwa hiyo nikaamua kupiga kitu kingine ili kusudi masikio ya msikilizaji wangu yasiweze kuchoka mapema. Kwa hiyo ikawa hivi. Okay, sasa tuangalie hapa tulipigaje. Kilichoongezeka hapa ni okay, ni jamani, hii ni ubunifu tu. Ni ubunifu tu. So kama unaweza kucopy copy hivi hivi nilivyopiga mimi nitumie, alafu ukiweza tu kikopi pia ni hatua kubwa sana ambayo unaweza ikakusaidia kufika mbali. Kama ukihitaji hizi sample ambazo nimetumia katika hii project fresh, pia ni check nitakupa. Hapa ikaja na bass. Okay, ikaja tukapiga bass. Vile vile bass nijaribu kupata ile bass ya gitaa kwa sababu mara nyingi taarabu zinapigwa na gitaa. Okay, ndio hivyo tu, hivyo ni vitu ambavyo viliongezeka. Na hii hapa filimbi. So kwa pamoja tukifungua na drums. You see, huku nilitoa kwa sababu kulikuwa na vitu vingine. Kwa hiyo kama ningeacha endelee ingekuja kuchanganya na vinanda vingine, so muziki ungekuwa ni makelele. Tuangalie hii hapa. Hapa nimetumia tu kama kawaida Nexus, nikaipiga hii. Nikaipiga hii, nikaja nikaipestia kwenye string kusudi kuipa ujazo, na bass nikajaribu kutengeneza style nyingine ya bass pia ambayo ika sound hivi. Hapa nikaja nikaizima kwa sababu kulikuwa na hii hapa. Yes. Taiongeza kidogo. Yes. Kwa hiyo kama ningeiacha maana yake muziki ungeingiliana, see? Umeona? Ndio nikaitoa. Okay, kwa pamoja nikaja nikamaliza na hii hapa. Hii hapa sasa nibadilishe kidogo tone, nitumie Kasuni trumpet nzuri sana. So Ukihitaji saxophone ni cheki mzee mwenzangu, Kasuni trumpet utaipata kwa Talent Mnyama. Cheki kupitia namba ambazo ziko hapo chini ya TV yako. Utaniona ni cheki WhatsApp tu. Kama huna namba yangu na una kazi ya kuangalia tu video zangu ni jambo zuri, lakini kule status pia waga na post mambo mengi, ma plugin, ma vifaa, mafundisho, mambo ya kutia moyo. So ni muhimu kuwa na namba yangu, ni muhimu kuziona status ambazo Talent anazipost. Wewe ni cheki hata kama hauna shida yoyote, ni cheki tu kwa ajili ya status view. Okay, hii pia nimepiga kwa idea yangu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kwa copy au kwa create cha kwako kwa kufuata formula ambayo nakupatia.
Voice of Sound.
Okay, hapa mwishoni tukawa tumeongeza nini? String. Okay, then baada hapo ikaja tutoa moja. Zinaingiliana, tutoa hiyo. Hapa tukawa tumeongeza bezi and then zikaja rhythm vile vile. Basi tu nikaa nimeikata and then sound yangu nikaa nimemaliza. And then string ni ile ile tu, ila upigaji kidogo hapo nilikuwa nimebadilisha kwa sababu ilikuwa nimeifanya iishe beat, kwa sababu beat haina msanii wa kuimbia, kwa hiyo nikaifanya tu iishe.
Voice of Sound.
Okay, hapa ikawa nini? Tukafanya kama live, of course. Unajua tena live wanavyopigaga, ikaja hapa hii string. Yes, ikaja na hii bass, ikaja guitar. Basi na jingo yangu ya Voice of Sound. Au popote pale utakaposikia Voice of Sound basi ujue ni Talent kahusika kwenye huo mkono.
Voice of Sound.
Na kama kuna mtu anahitaji kutengenezewa jingo pia unaweza kunicheki nikakutengenezea jingo as soon as possible. Hii ndio jinsi ambavyo beat ya taarabu nimetengeneza bana. Tusikize kwanza mwanzo mpaka mwisho and then mimi nitakuja kuaga. Let's go.
Voice of Sound.
Asante kwa kunifuatilia kwanza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata, au sio? Vifaa vya studio vinapatikana, wanafunzi wangu waendelea kujifunza mambo mengi kuhusiana na kupiga beat, kufanya mixing and mastering. Ukihitaji kuwa mwanafunzi wangu basi join kwenye Talent Music Academy ujifunze mambo mengi yanayohusiana na production. Ofisi ipo Kimara, kama uko nje ya Tanzania unafundisha online kama jinsi ambavyo wanafunzi wangu wengi wamekuwa wakijifunza online course za mixing and mastering. Mimi sina ziada bana, nawapenda sana, nione katika video inayofuata. Bye bye.
Of sound.